Nahodha Juma Ramadhani, umekuja kwa niaba ya wachezaji na hawa ni wanahabari, wanatamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuikabili Simba Sports Club hapo kesho. Sasa nakupa muda wa kuzungumza nao. Karibu sana.
Naam. Awali napenda kumshukuru Mungu kwa uzima na afya na kutuwezesha kufika mahali hapa. Lakini pia kiupande wetu sisi Polisi Tanzania, wachezaji kiujumla tuko vizuri na tumejipanga vya kutosha na tuna mikakati yetu ambayo kwa msimu huu naweza kusema tumejiwekea ili tuweze kufikia malengo ya timu na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo na imani kuelekea mchezo wa kesho, kwa jinsi wachezaji akili zao na mawazo yao na fikra zao, wanachoangalia ni kitu kimoja tu, kuhakikisha tunapata pointi ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Na kikubwa zaidi, kama tunavyojua, Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu sana na tunajua ni timu kongwe, wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri, lakini kwa tulivyojipanga ni tunachoangalia ni kitu kimoja tu, kesho ni kupata ushindi na kuweza kuweka rekodi mpya. Kama ilishawahi kutokea huko nyuma tumecheza hatupati matokeo mazuri, imani yangu mimi kama captain, kesho tunaenda kuweka rekodi mpya insha Allah, kwa uwezo wa Mungu. Riziki anatoa Mungu, lakini tumejipanga kushinda. Ni hayo kikubwa. Unajua mtu mzima, wanasema mtu mzima dawa. Sisi kama wachezaji ambao ndo tunaendelea kumechua, tunashukuru sana wakongwe, wanatusaidia vizuri tu, wanatupa mawazo, fikra. Kila mechi wanakuja na mbinu mpya dhidi ya wapinzani wetu. Tunashukuru. Kiujumla malengo yetu kama timu ya polisi msimu huu tunategemea kuwepo katika nafasi tatu za juu kwa ujumla. Na pia swali lake lile alisema la pili kwenye dressing room,
Swali lake la pili anauliza kwenye dressing room. Yes, mnajiandaaje kuelekea mchezo huu? Yaani situation iko vipi?
situation ni morale ya hali ya juu, kwa sababu unapokuwa unapata matokeo mazuri kila siku ndo unazidi kuhamasika kuendelea kupambana, uzidi kubakia pale ulipo, kwa sababu tatizo sio kufika, kuendelea kushikilia kubakia pale ulipo ndo shida. Kwa hiyo sisi tunajipanga, kwa sababu tunajua kila mechi tutakayokutana nayo mbele sasa hivi ni ngumu, hamna mechi rahisi katika hii ligi, tuna imani hiyo. Kwa hiyo kila mechi sisi tunatakiwa tupambane, haijalishi tunakutana na nani, wapi, wala saa ngapi. Kila mechi tunatakiwa tupambane ili kuhakikisha tunapata pointi. Labda nikukosoe, sio kwamba tunachoka, mimi nahisi ni mbinu ambazo tunapewa na technical benchi la ufundi, kwa maana kila mechi inakuwa na aina yake ya uchezaji. Kwa maana huwezi ukaenda kukutana mechi na timu ambayo unahisi hii kwa uwezo wa kucheza huwezi, alafu wewe ukataka kushindana mwanzo tu ukaanza kukurupuka. Kwa hiyo lazima tunajipanga, tutaangalia jinsi gani wapinzani wetu watakavyokuja, spidi yao tutawasoma, alafu na sisi ndipo tutaanza kutumia mbinu zetu ambazo tumejiandaa kwa game husika.
Nakupa nafasi ya kutuma salamu kwao kabla sijakuruhusu kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi ninachowaomba ni kama wakazi wa Dar es Salaam hapa waje kwa wingi uwanjani ili kuweza kutupa sapoti, kwa sababu kama unavyojua timu yetu ipo mkoani, na mkoani washabiki waliokuwepo kule kusafiri kuja huku inakuwa ni ngumu, lakini wakija wataweza kutuhamasisha sisi kuzidi kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hii ndio fursa pekee kwa hapa nahisi ni hicho tu.